Kama usiku unaota ndoto upo katika mashimo, unaota ndoto unakimbizwa, unaota ndoto unaogelea baharini katika vyanzo vya maji, inamaanisha ya kwamba nafsi yako imekamatwa mateka. Kama unaota ndoto za kufanya mapenzi whether ya jinsia moja ama ya jinsia tofauti, hiyo inamaanisha nafsi yako imekamatwa mateka. Tunaenda kumwambia Baba, kila mtego wa mwindaji ukapate kwenda kuharibu katika asubuhi ya leo. Muda sio mrefu vile vile, muda sio mrefu tutaenda kuinua sauti zetu na kumwomba Bwana ya kwamba na ya kuwa akapate kwenda kutuepusha na kila mtego wa mwindaji. Amen. Tunaenda kuinua sauti zetu na kusema, Baba, tuepushe na kila mtego wa mwindaji katika kipindi hiki, ili yale tunayoyaendea katika namna ya ajabu na katika jinsi ya kutisha, pasiwepo na jinsi ama namna yoyote ambayo watu wako tutakamatwa mateka. Tupo katika dunia ambayo imejaa uhasama, wanadamu tukiwindana kama ambavyo mwanadamu anawinda nyama. Wako watu, mtu wa Mungu, ambao hawakuwazii yaliyo mema, na mimi na wewe ni mashahidi ya kwamba katika hii jamii tuliopo, sometimes unaweza ukawa umeamka asubuhi unaelekea zako kazini ama unaelekea zako kanisani ama unataka kusafiri, unakuta njia panda vimevunjwa vitu vya kichawi na kiganga. Unakuta watu wamevunja nazi, unakuta watu wamevunja hizi vinaitwa vyungu. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Zaburi 124 mstari wa 7 na wa 8 ule. Zaburi 124 mstari wa 7 na wa 8 imeweka bayana kitu fulani hapa ambacho hivi punde tunaenda kuinua sauti zetu na kumwomba Mungu. Maandiko yanazungumza ya kwamba, tuanzie ule mstari wa 6. Tuanzie mstari wa 6. Sema ya kwamba na ahimidiwe Bwana aliyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, mtu wa Mungu, nasi tumeokoka. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Kuna namna ambavyo Bwana hutulinda watu wake na kutuepusha kuwa kitoweo cha adui. Sema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa uwindaji. Wako watu, mtu wa Mungu, ambao wanaiwinda nafsi yako. Wako watu, mtu wa Mungu, ambao wanaiwinda roho yako. Wako watu, mtu wa Mungu, ambao wanawinda vyanzo vyako vya uchumi, biashara na fedha. Wako watu, mtu wa Mungu, ambao wanawinda mahusiano yako, ndoa yako na familia yako, ili mradi tu kuwe na hali ya sintofahamu, kama ndege ambaye amekamatwa katika mtego wa mwindaji. Na ndipo hapo mtunga Zaburi anaendelea kwa kusema, mtego basi umevunjika, nasi tumeokoka. Kwa hiyo katika siku ya leo tunaenda kumwambia Bwana, vunja kila mtego ambao watu wako tumetegeshewa. Haribu kila mtego wa mwindaji katika kipindi hiki. Baba, tunaomba katika maeneo yetu ya biashara, uchumi na fedha, kama kuna mtego wowote ambao tumetegeshewa, Baba, ukapate kwenda kuharibu huo mtego. Tuepushe na watu waovu, tuepushe na wachawi, tuepushe na kila aina ya nguvu za giza. E Bwana, kama kuna mtu yoyote ambaye amekusudia kutuwekea mitego katika eneo la mahusiano, ndoa na familia, kwa Mungu unaweza ukategwa vile vile katika eneo la mahusiano.
Eneo la ndoa, uko ndani ya ndoa ukashangaa kuna mtu ambaye anaonyesha interest na wewe, anaonyesha interest ya kukupenda. Mimi ambaye niko kwenye huduma, nikikwambia ukweli, nimeshuhudia mambo mengi. Nilienda kuihudumia ndoa ya mtu mmoja hivi, ni kiongozi mkubwa, sitomtaja hapa, lakini mkewe akawa ananishuhudia namna ambavyo alitumwa mtu kwa ajili ya kuivunja ile ndoa na akalipwa fedha nyingi, na yule mtu akadeclare interest na mke wa mtu, mke wa kiongozi fulani hivi. Kama sio hekima na msaada wa kiungu, ile ndoa ingekuwa imevunjika. Ndugu wa mwanamume walikuwa hawaitaki ile ndoa. Kwa hiyo unaweza ukawa una watu ambao unacheka nao, lakini kumbe wao wako katika misheni ya kukuona wewe kama ndege ambaye anastahili kuwekewa mtego na kukamatwa. Wako watu yawezekana unafanya nao kazi, wanakuchekea, wanakuletea document usaini, kumbe ni mtego. Tunaenda kumwambia Baba, tuepushe na mtego wa mwindaji, nafsi zetu zikawe kama ndege aliyeokoka katika mtego wa mwindaji. Ee Bwana, okoa nafsi zetu. Labda niende katika mapana. Kama usiku unaota ndoto upo katika mashimo, unaota ndoto unakimbizwa, unaota ndoto unaogelea baharini katika vyanzo vya maji, inamaanisha ya kwamba nafsi yako imekamatwa mateka. Kama unaota ndoto za kufanya mapenzi, whether ya jinsia moja ama ya jinsia tofauti, hiyo inamaanisha nafsi yako imekamatwa mateka. Tunaenda kumwambia Baba, kila mtego wa mwindaji ukapate kwenda kuharibu katika asubuhi ya leo. Ninainua sauti yangu e Bwana katika asubuhi ya leo nikiomba ya kwamba na ya kuwa e Bwana, kila aina ya mtego wa mwindaji ambao adui amekusudia kinyume nasi e Bwana Baba, katika asubuhi ya leo, kwa damu ya mwana-kondoo, uzima wa milele na moto, tunaharibu hiyo mitego e Bwana katika asubuhi ya leo, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, Alfa na Omega. Baba, tunakuja mbele zako katika asubuhi ya leo e Bwana, ya kwamba na ya kuwa, je, kuna mtego wowote wa uchawi ambao tumetegeshewa watu wako? Je, kuna mtego wowote wa uganga ama ulozi ambao tumetegeshewa watu wako? Baba, tunaomba ya kwamba hiyo mitego ikapate kwenda kuharibiwa katika siku ya leo, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Baba, ninaombea kila familia ambayo inawakilishwa katika kusanyiko hili e Bwana, ya kwamba na ya kuwa kwa damu ya Yesu uzima wa milele na moto e Bwana, kila mtego ambao watu wako wametegeshewa e Bwana ili kukamatwa mateka, tunauharibu huo mtego katika siku ya leo e Bwana, kutokea katika madhabahu ya maombi ya asubuhi. Baba, tunatamka ya kwamba mtego wote katika biashara, mtego wowote wa utapeli tunauharibu katika jina la Yesu. Mtego wowote e Bwana ambao adui amekusudia kinyume na mahusiano, ndoa na familia, Baba, tunaharibu hiyo mitego katika asubuhi ya leo katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Daudi, jina la Yesu mwana wa Mungu, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, uliye Alfa na Omega, katika wakati huu e Bwana na katika majira haya e Bwana, tunaomba ya kwamba na tunaomba ya kuwa katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Daudi, Baba, tunavunja kila mitego ya nguvu za giza ambazo zimesimama kinyume nasi, ambazo zimesimama kinyume na mama yule, ambazo zimesimama kinyume na baba yule, ambazo zimesimama kinyume na kijana yule, ambazo zimesimama kinyume na mwanafunzi yule, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Baba, tunaomba katika asubuhi ya leo nuru ya uso wako ikapate kwenda kutuangazia ajabu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba katika asubuhi ya leo nuru ya uso wako Ikapate kwenda kutuangazia ajabu e Bwana, katika jina la Yesu. Tusijikute tuko katika giza na tumekamatwa mateka, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Mungu mwana wa Daudi. Na watu wote tuseme amen. Basi pale ulipo pigie Bwana Yesu makofi.